General, nakuagiza nenda mpaka kwa mzee Kibi, mwambie aniitie wanaimaya wote, nina mazungumzo nao haraka iwezekanavyo.
Ndio mkuu. Sawa mkuu. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa sawa, nakuaminia.
Nitafikisha ujumbe wako. Sawa mkuu.
Sawa sawa, tekeleza wajibu wako.
Sawa mkuu.
Haya.
Mfalme J, mfalme wa mateso, moyo wake jiwe, hana huruma.
Oh, mke wangu.
Yes, mume wangu.
Jana nilielekea kwa mfalme kule.
Na hakika?
Nina hakika nilielekea kule ile muda nilikueleza kwamba nataka kufika mahali.
Aka.
Na nilipofika kwa mfalme tulizungumza mambo mengi sana kuhusiana na hiki kijiji.
Una hakika? Una hakika?
Tulizungumza naye hata kama mnasemanga asikizangi, alinisikiza na akaniahidi kwamba lazima angetuita kikao sisi kama wanakijiji wa Isango.
Ule mfalme asikilizangi mtu. Alikuja aje akakusikiliza wewe, mume wangu?
Unajua mimi jinsi nilivyoelekea na tukaanza kuzungumza na yeye, labda kuna mvuto kwa sababu alinijibu kwa roho akiwa ametulia sana.
Una hakika mume wangu?
Nina uhakika kabisa alinisikiza kwamba na aliahidi kwamba muda hutaenda sana bila kutuita kikao kama sisi wanaisango.
Bila shaka nitakuamini. Kama mlizungumza na yeye, nitakuamini mume wangu.
Asante kwa hilo. Sasa acha tungojee tuone kama ataweza kutusikiza na kutuita hicho kikao ili tukaone jinsi tutafanya hii kijiji iendelee.
Asante mume wangu.
Haya.
Saa mimi naweza enda kwa nyumba kuandaa chakula cha mchana.
Haina shaka, mimi wacha niendelee kutengeneza tengeneza hapa haya mawe.
Haya.
Kesho niweze kuona kama nitaweza kuyapeleka kijijini.
Sawa mume wangu. Haya.
Kule kwa kile kijiji kingine ambapo wanatengeneza manyumba nione kama itaelekea.
Sawa.
Ai. Oh, lo, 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 lo. Ai. Huyu mfalme atanisikiza kweli? Na mke wangu anaonekana na mashaka na yeye. Nitafanya nini lakini? Hichi kijiji kinatakikana kuwa na uongozi mzuri sana. Haya mawe kweli nitayauza kweli? Hey. Ai, lakini sawa tu.
Mfalme J.
Jenerali, salama sana.
Inakuwa vipi? Ni vyema nimekupata. Hali gani kwanza?
Mi nimo salama. Utokako kukoje?
Kwema kuu.
Unajua nikikuona hivi nina mashaka sana. Kuna nini?
Lazima pia kuna taarifa nimetuma na mkuu wangu kwamba niwafikishie ujumbe huu.
Oh, taarifa gani hiyo?
Na ningependa mzingatie kwamba hivi kesho mida ya jioni kuna mkutano mkuu anataka kuongea na nyinyi kusema wanaimaya wote.
Nikusikize. Haya. Oh, wanaimaya. Hata jambo hilo tulikuwa tunazungumzia na mke wangu na alikuwa na tatizo sana kwamba mfalme angetuita kikao, lakini kama ni kweli, wacha nitaelekea kwa kila kijiji nikiwaambia kwamba mfalme anataka kuzungumza nasi ili tukaone jinsi gani tutaweza kufika hiyo mida umesema.
Ni vyema umeitikia mwito. Ni sawa basi.
Haina shida jenerali, wewe nenda ukaambia mfalme mzee Kibe amesikiza na ataweza kutia hilo amri lake kwa muda mfupi sana.
Yeah. Sawa mzee mwenye kijiji, najua nikikufikishia taarifa hii na imani kwamba wanaimaya wote watapata taarifa hizi.
Au usiwe na shaka kabisa, jinsi umeniambia na dakika tu naanza kuzunguka katika maboma ya kila boma nikiwaambia kwamba kesho mida ya jioni tuko na mkutano na mkuu.
Sawa, hamna shida.
Haya, sawa, mfikishie mfalme.
Kwa hilo ondoa shaka. Hivi si unajua imekuwa bahati hata nikupata, sababu unajua katika maeneo yetu haya kumpata mwanakijiji inakuwa vigumu sana, sababu hatuna tena, tuna sehemu maalum ya mtu anakaa, unapata tuna majumba, unaona inakuwa vigumu sana.
Na ni vigumu sana kwa sababu tuko wachache sana. Naam.
Lakini kumekuwa na ukame katika kijiji chetu hichi, lakini na imani mambo yatabadilika, mfalme amepangilia mambo yake.
Naam, hata mimi nina imani sana, ingawa mke wangu hakuwa na imani kabisa, lakini jinsi naona mfalme ni kama ameamua kutusikiza na kutia bidii katika kazi ambayo tutamwambia tufanyie.
Kikao hicho cha dharura sana.
Naomba wafikishie wanakijiji habari hizi.
Hata kwanza acha niwache nilichokuwa nakifanya kwa sababu wanakijiji ndio wameniajiri hapa kuwa mwanakondoo wao. Wacha niende nikawafikishia habari hiyo na nikawaambie ili tukaweze kupangilia jinsi kesho hiyo jioni, mida ya jioni tutaweza kuwasili.
Sawa, nimependa mjumuiko wako nasi.
Haya.
Haya, fikisha habari zetu.
Haya, asante.
Haya, ushinde vyema basi.
Haya, ufikishe salamu.
Sawa.
Haya. Haya. Mfalme kweli watu hubadilika. Acha niende nikaambia wanakijiji kwamba mfalme anatutaka kesho mida ya jioni. Amesema mida ya jioni? Ah, mfalme ana maneno gani haya? Acha niende.
Hapa ni kama kuna kitu, kama kuna kitu. Na huyu ni nani ameingilia huu msitu? Naona ni kama ananichezea huyu. Ajui kama huu msitu ni mimi peke yangu nimeruhusiwa kuingia. Huyo mtoto ni kama ananichezea. Huyo mtoto ni kama ananichezea. Ngoja nifike hapo.
Wewe mtoto, nani amekutuma hapa? Umefikaje hapa? Nakuongelesha. Wewe mtoto, umekuja hapa? Nani amekutuma? Unafanya nini hapa? Wewe msitu. Uongei. Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa.
Na leo tutapata chakula jioni.
Na vile hii jua ni kali leo.
Acha tung'ang'ane.
Jua inawaka.
Lazima fanyeni hivi vitu. Fanyeni haraka haraka tutengeneze hii. Tuuze tupate chakula hapo.
Wanakijiji wa Himaya.
Yeah.
Habari ya sasa hivi?
Nzuri sana labda wako.
Mko salama?
Mko salama sana.
Naona mnatafuta chakula cha jioni. Sasa kitu kimenileta hapa. Nataka mwache hizi shughuli zote. Mfalme ametuagiza mara moja, anataka kukuwa na kikao na sisi katika himaya yake kule katika lile jiwe ambalo anapenda kupumzikia. Hivyo basi kila mtu achana na kazi zote na mnifuate.
Mfalme Jay, mfalme wa mateso, moyo wake jiwe, hana huruma.
Heshima yako mfalme wangu wa Isango.
Na kwako pia Malkia wa Isango. Na kuona leo umependeza sana.
Asante, lakini kawaida.
Lakini leo umepitiliza sana.
Najua, asante.
Aisee, umenifanya nipagawe zaidi.
Lakini mimi nasikia katika hii kijiji cha Isango.
Malkia wangu, usijali.
Nisijali, nasikia unataka kuwasaidia. Mbona?
Hapana. Nafanya hivyo kwa sababu ili waniamini.
Ulikubaliana na nani katika hilo?
Sijakubaliana na mtu yoyote yule.
Na mimi mbona hujaniambia?
Malkia wangu, sijakushirikisha, lakini nilikuwa nije nikupe taarifa. Ni lazima ningekupa ndio niwafikishie ujumbe.
Lini? Si ushawaita wakakuja?
Wana Hapana, bado hawajakuja.
Bado wako njiani.
Wapo njiani wanakuja.
Lakini mimi sikubaliana na hilo kabisa. Si unanijua?
Unatakaje?
Unajuanga sikuangi sawa.
Malkia wangu, mimi nakukubali sana.
Heshima kwako mfalme na malkia pia.
Na kwako pia.
Ni mfalme.
Niambie.
Habari nishazifikisha kwa mzee wa kijiji, ashafikisha ujumbe kwa wanakijiji wetu, na wamesema muda si mchache watakuwa wamewasili katika huu mkutano ambao uliitisha wewe mfalme wangu.
Nimefurahi kusikia hivyo kijana wangu.
Na mfalme pia amefurahi.
Wamesema wanakuja,
Muda si mchache watakuwa wanawasili.
wanahudhuria kikao, sio?
Ndivyo mfalme.
Nimefurahi sana kusikia hivyo kijana wangu.
Sawa mfalme wangu.
Heshima yako mfalme wa Isango.
Na kwako pia.
Tumeweza kukubali wito wako. Sisi hapa wanakijiji wa Isango.
Asante kwa kuitikia wito wangu, wanakijiji cha Isango. Nimefurahi kuwaona mkiwa na tabasamu na imani mmefurahia wito wangu pia nanyi.
Naam, tumekubaliana na wanakijiji ili tuweze kufika hapa. Hivyo fika kwamba tumeitikia wito wako.
Nilichowaitieni hapa ni kitu kimoja.
Mfalme, nashukuru sana kwa kunipa fursa hii kuongea na wanakijiji. Natumaini mfalme amekuwa ameongea baadhi ya machache mnayasikia. Hasa kitu ambacho tunahitaji ni kwamba mavuno yamerudi chini katika hiki kijiji chetu. Tungependa mtekeleze mahitaji ambayo kiongozi atawapa ama maagizo ambayo atawapa ili tupate kuwa na mavuno mazuri katika kijiji chetu hichi, au sio?
Namna hiyo.
Unanipata?
Lakini kwanza, mazao yamerudi chini kiasi kipi? Na unamaanisha nini ukisema mazao yamerudi chini?
Namaanisha kwamba wanakijiji mmezembea kwa ukulima na ufugaji.
Jenerali, ukisema tumezembea sidhani kama ni kweli, kwa sababu wanakijiji hao wote wa Isango nina matumaini na nina uhakika kwamba si wazembe kabisa. Nyinyi ndiyo mnafaa kutupatia mwelekezo, kwa sababu nyinyi ndiyo mmeteka zile shamba zote.
Naomba ufunge mdomo wako. Lisemwalo lipo na kama halipo
Litakuja.
tushaona dalili. Ni vyema mngezingatia jinsi mfalme amesema. Unanisikia wanakijiji?
Lakini kabla wanakijiji warudishie maneno yako, ningependa kuuliza, mazao mmekuwa mkilima katika shamba letu, mazao kwani yameenda wapi? Na sisi wenyewe hatujaona hiyo chakula, kwa sababu sisi wenyewe tunajitegemea.
Sasa ningependa mzingatie jinsi mfalme amesema, na pia itakuwa vizuri kama tutakuwa tukijumuika wote ili tukapate kupata mazao na ukulima pia tukapate kuzingatia. Mmenipata?
Maanisha nini ukisema hivyo jenerali?
Maanisha mmezembea kuzalisha mapato.
Tumezembea unamaanisha nini? Na sisi hatujazembea kabisa. Ama wanakijiji mumezembea?
Hapana.
Hivyo basi jenerali, kabla useme tumezembea, jaribu kuangalia lile shamba ambalo mlikuwa mnalima na kutoa mazao kule. Ni nyinyi ambao mulichukua. Wanakijiji hatuna shamba la kulima na hatuna mifugo, yote mmeua na kukula, matumbo yenu yamejaa.
Kama unajaribu kugeuka amri.
Kitunyanyasa, siwezi kubali kama kiongozi wa kijiji. Hapana, nyinyi ndio ambao mmefanya wanakijiji wamekaa warezi, hawataki kufanya kazi, mmechukua shamba zote. Ai bwana Yawade.
Natumaini mmeshapata ujumbe. Naomba niwaruhusu muende muendelee na shughuli za kwenu kama kawaida.
Hatujapata kitu chochote, lakini sisi tunaondoka. Mfalme, lazima uzingatie hao wanakijiji, kama sivyo sipendezi kabisa na mnavyoongoza hiki kijiji. Wanakijiji, tuondokeni.
Mfalme ishi milele na milele. Nimekuja hapa kwa jambo moja. Huyu mtoto simuelewi wala simtambui. Nimempata kwa ile hema yetu. Sasa tumfanyiaje?
Huyu mtoto ametoka wapi
Sijui, nimempata huko kwa hema yetu.
na amefikaje pale?
Sijui wala sielewi.
Mtoto huyu anahitaji Adhabu.
Ndio mfalme.
Kwa sababu sio wa kijiji hichi.
Ndio mfalme.
Au msukule huyo au vipi?
Sijui.
Hapana.
Namuhofia sana.
Ni lazima tumchunguze tujue ametoka wapi.
Sawa mfalme.
Jenerali.
Ndio mfalme.
Naomba ukamshughulikie huyo mtoto huyo.
Ondoa shaka kuhusu hilo.
Wanakijiji, tuondokeni huku, si kuzuri hata kidogo.
Nitashughulikia. Wacha nimhifadhi katika chumba cha mateka.
Safi sana.
Wakati bado anaandaliwa hukumu.
Safi sana.
Nimeondoa.